Jeshi la Polisi Singida linaendelea na msako mkali kumtafuta au kuwatafuta watu waliomjeruhi Bayo Awaki Isaya mwenye umri wa miaka 35, mwalimu wa shule ya msingi Nyalanga iliyopo kijiji cha Nyalanga, kata ya Mkwese, tarafa na wilaya ya Manyoni na mkoa wa Singida. Mwalimu huyo alijeruhiwa kwa kupigwa na vitu vinavyodhaniwa kuwa ni risasi za Glory zinazotumika kwenye bunduki aina ya shotgun au gobole mnamo tarehe 12 Julai 2025 majira ya saa 5:30 usiku alipokuwa nyumbani kwake katika kijiji cha Nyalanga, ambapo watuhumiwa walimvizia alipokuwa mlangoni akiwa anatoka ndani ili kujua nje kuna kina nani. Baada ya kusikia sauti za watu nje ya nyumba yake, ndipo alipigwa na glory hizo tumboni. Kuhusiana na tukio hilo, mtuhumiwa mmoja ambaye jina lake linahifadhiwa amekamatwa kwa mahojiano na hali ya mhanga inaendelea vizuri. Ndugu waandishi wa habari, naomba kuhitimisha kwa kusema hivi. Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linawashukuru wananchi kwa ushirikiano wao na linatoa wito kuendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kuwabaini watuhumiwa wanaotafutwa ili wakamatwe na wafikishwe mahakamani kwa hatua za kisheria. Pia wazazi wanatakiwa kuachana na vitendo vya ukatili, na inapobainika kuwa mtoto katenda kosa, basi aadhibiwe kwa kiasi na kwa kujali utu